Moja kati ya habari kubwa ambayo mashabiki wengi wa soka duniani wameweza kuvutiwa nayo na wamekuwa more surprised ni baada ya ligi kuweza kufunguliwa rasmi, ambapo watu wengi mashabiki wa soka ulimwenguni walikuwa wakiwaza na kuwazua ni siku gani ambapo ligi rasmi zitaweza kutangazwa, kwa sababu ukifuatilia vizuri utakuja kufahamu kwamba mpira wa miguu ni moja kati ya michezo pendwa zaidi duniani, ambapo mpaka sasa hivi kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana baada ya janga la corona kuweza kuzua taharuki na dunia nzima na ulimwengu wote haukuweza kuwa tayari kuweza kuwaruhusu watu wake waweze kwenda rasmi uwanjani kwa ajili ya kufanya mtanange wa soka ama kuingia kambini kwa ajili ya kukichapa. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo imeweza kuruhusu ligi kuu nne kuanza kuchezwa nchini kuanzia mwezi Juni tarehe 1 ya mwaka 2020 kwa tahadhari zote, kwa lengo la kuweza kumpata bingwa wa ligi hizo na timu mwakilishi katika kombe la shirikisho la barani Afrika. Kauli hiyo imetolewa siku ya leo na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe katika mkutano wa waandishi wa habari leo jijini Dodoma kuhusu uamuzi wa serikali baada ya kusitishwa kwa muda mrefu kufuatia ugonjwa ama mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Mheshimiwa Mwakyembe ameweza kusema kwamba tunaruhusu ligi nne tu kwa kuanzia, hali ikiendelea vizuri tutafungulia michezo yote. Kwa sasa tunafungulia ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili na kombe la shirikisho la Azam. Ameweza kuyazungumza hayo leo na kutolea ufafanuzi Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, ambapo ili ligi hizo ziweze kuchezwa kwa ufanisi, ambapo Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kusema kwamba ligi hizo zitachezwa katika vituo vikuu viwili ambavyo ni jijini Dar es Salaam pamoja na huko Mwanza, ambapo kwa Dar es Salaam itakuwa ni uwanja wa Taifa Uhuru pamoja na Chamazi, na kituo cha Mwanza viwanja ambavyo vitatumika ni CCM Kirumba pamoja na Nyamagana. Lakini Waziri Dr. Harrison Mwakyembe amesema kituo cha Dar es Salaam kitahusisha mechi za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam, wakati kituo cha Mwanza kitahusisha ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini pia Dr. Harrison Mwakyembe ameongeza kuwa katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassani Abasi kuanzia jana ameruhusu wachezaji wa vilabu hivyo waanze kufanya mazoezi kwa lengo la kujiandaa na michezo hiyo, kwa kuwa wamekaa muda mrefu tangu mchezo uweze kusitishwa hapo mapema mwezi Machi ya mwaka 2020. Aidha, Dr. Harrison Mwakyembe amehimiza taasisi zinazohusika na utaalamu zihakikishe kwamba ratiba ya michezo hiyo inatolewa mapema ili mashindano yafanyike kwa ufanisi na kwa wakati ambao ni wakati sahihi. Lakini taasisi zinazosimamia mashindano hayo ni Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, Bodi ya Ligi, Baraza la Michezo la Taifa BMT, Kurugenzi ya Maendeleo ya Michezo pamoja na wasimamizi wa viwanja. Lakini pia Waziri Mwakyembe ameongeza kuwa serikali imeweka utaratibu ambao unazidi kuboreshwa, ambapo wachezaji wote inatakiwa wapimwe joto na kutahadharisha upimaji huo usiwe ni upimaji ambao utakuwa na vitu vya kuhujumu timu. Hivyo ameiagiza BMT kushirikiana na wataalamu wa afya katika zoezi hilo ili zoezi liweze kukamilika na ligi rasmi ziweze kuanza mwezi Juni hapo tarehe 1. Nadhani kila mtu yuko tayari kwa ajili ya kupokea mtanange ambao uliweza kumisiwa kwa muda mrefu katika ule mtanange ambao tushauzoea katika ligi za ndani ama Tanzania bara. E bana, natoa shukrani za dhati. Ulikuwa na mimi mwenyewe Sport Boy wako leo katika michezo na kujuza katika yale yote yaliyoweza kujiri katika michezo. Cha msingi niwe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kesho na kesho kutwa katika michezo niwe mtu wa kwanza kukujuza na kuletea habari mbalimbali ambazo kila siku zinazidi kujiri. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.